Count not the value of life in number of years, but in seconds and minutes of deeds, which is people's art and the prestige. Hatuangalii umeishi karne ngapi, tunaangalia katika nafasi ndogo chache uliopewa, umefanya jambo gani litakalobakia kuwa historia. Shaaban Robert anatuambia maisha hatuhesabu kwa karne na miaka, ni matendo ya wajibu sekunde ama dakika yatakayoleta thawabu kwa watu kuyakumbuka, ndiyo maisha thawabu na yanayohesabika. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu akaumba na nchi. Nchi ilikuwa kiwa, nchi ilikuwa tupu. Kiza kinene kilitanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatua juu ya maji yale, akasema kuwa nuru. Nuru ikawa, akaita mchana. Giza, giza likawa, akaita usiku. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza ikatimia. Mungu akasema tufanye mti kwa matunda yake, kikawe chakula cha watakaokwenda kuishi katika nchi hiyo, katika dunia hiyo. Hatupaswi kulia, hatupaswi kulia. Huu kama ungekuwa msiba, basi tulikuwa tunahitaji maombolezo tu ya siku tatu tukatawanyika. Ya thamani tulikuwa tunahitaji pole, lakini tunasema hii ni safari, safari, safari ya mpambanaji. Mwingereza, Mwingereza, umelala, umepumzika, umetulia. Tunaliona smile lako, tunaliona kwa Denmark, yuko pale. Smile lako naliona kwa mtoto wako wa mwisho Mwingereza, yuko pale. Ndugu zangu waombolezaji, Mwingereza anakwenda kupumzika leo akiwa ametimiza wajibu wake, amemaliza kusudio la Mungu, amemaliza kazi aliyotumwa, kusudio la Mungu. Mwanadamu yoyote yuko duniani kwa sababu ya kusudio la Mungu. Unapoamshwa asubuhi, unapopewa pumzi ya siku, ni kwa sababu umepewa jukumu na kusudio la Mungu kwa watu unaokwenda kuwatumikia. Naomba tuseme amen. Wakati unatoka kwenda nyumbani, jua Mungu anapokupa pumzi anataka ukatimize kusudio lako, ukawatumikie watu. Urudi nyumbani, upige goti, umwambie Mungu asante, nimemaliza kusudio ulionituma, naomba nipatie pumzi ya siku nyingine. Mwingereza amemaliza kusudio lake kwa Mungu. Mwingereza, falsafa yako, tumekutana leo na ndio tunakwenda kukua. Amemaliza kusudio lake, lakini anakwenda kuianza kazi mpya. Twende tukamwangalie yule mwanamke Mshunami alipokiri na kuheshimu ukuu wa Elisha, alipata wokovu. Uongo kweli? Twende tukamwangalie Kornelio, baada ya kupokea ukuu na kuheshimu ukuu, hajawaacha, ametuachia sisi. Serikali ile pale, serikali ile pale, waziri, naibu waziri, mkuu wa mkoa, msemaji wa Chama cha Mapinduzi, kakangu Mwakyembe na baba yangu, serikali iko pale kwa sababu tusimame tupige makofi na vigelegele vingi kwa ajili yake. DJ, twende tukawafariji. Uhitaji kulia, safiri mama, amini. Kila mtu kwa wakati wake apige kigelegele, aomboleze. Oh. Nenda Mwingereza, piga makofi.
Furahia. Nenda baba, pambano baya kikomo umefikia. Vuta nikuvute, historia leo inabakia. Nenda Mwingereza, nenda kapiga hadithi na Neto na Lumumba, nenda kamsalimie Dorothy Tyson, nenda kamwangalie, nenda ukasimamia maadili huko huko unakokwenda, maana pia kuna wakasanii. Hatuko hapa kwa ajili ya kulia. Njoo ulime Mheshimiwa Waziri, njoo tulime kidogo. Tunasherehekea ukuu wako baba, kazi uliyofanya ni kubwa. Naibu kwa mkoa, pole pole. Dr. Abasi, sijakuzoea hivyo. Dr. Nyoni, Profesa Nyoni, tunasherehekea, hakuna kulia, hatulii kazi Mwingereza umefanya. Platinum uko wapi? Nimependa speech yako. Diamond njoo hapa. Speech yako nimeipenda sana. Hatuna makundi. Vigelegele. Machozi ya furaha. Zunguka, zunguka, zunguka safari yake, zunguka kwenye safari yake. Ni mshindi huyu, mwendo ameumaliza. Kama kuna mtu anaweza kutokea aseme nini? Mama Sei, unafanya nini baba? Wote. Nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda Mwingereza. Nenda, nenda. Nenda. Nenda, twende wote. Asante, asante kwa kuvunja itifaki. Viongozi wangu mnisamehe, msinipeleke polisi, mimi msanii. Rudini mkae, utaratibu endelee, mshamaliza kazi iliyotumwa.
Asante